Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Sadaqallahul aliyyul azim. Sifa zote njema zinamstahiki yeye Allah muumba wa ulimwengu na vyote vilivyomo. Kisha swala na salamu zimfikie kipenzi wetu Hashimu pamoja na ali zake walio wakarimu. Ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, tunakukaribisha tena kwenye ukumbi huu, ukumbi ambao kwamba hukuletea fafanuzi tofauti tofauti zinazohusiana na maswala yanayohusiana na dini yetu tukufu ya Kiislamu, vile vile pia wakigusia maswala yanayohusiana na jamii kiujumla. Mshairi anasema, si mwezi wa makulati wala wa mahanjumati, ni mwezi wa tofauti, madhambio kudhibiti, tuweze kujizatiti, maghfira kuiseti, ni mwema huyu mgeni wa neema Ramadhani. Tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, bali zaidi tupo katika kumi la pili la mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ambapo leo hii tupo katika siku ya Lailatul Qadr, au siku ambapo kwamba usiku wake unahesabika kwamba ni usiku wa Lailatul Qadr. Katika usiku huu, kama umekuwa ni mwenye kufuatilizia vipindi vyetu, nadhani utakuwa umepata ufahamu wa kwamba yapo mengi ya kuweza kuyafanya ndani ya usiku huu ambao kwamba yana faida kwetu sisi, kwenye nafsi zetu, kuweza kutufutia madhambi yetu na mambo mengi tu. Bali zaidi wamesema katika usiku huu si vyema tu kukaa chini na kuweza kukesha kusubiria daku au kukesha kuangalia, unaweza ukaangalia filamu gani na vitu gani, bali ni vyema uweze kutumia nyakati hizi, masaa haya kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuweza kufanya amalia tofauti tofauti, ikiwemo kusoma Qur'an, kusimama kwenye swala, kuweza kuzisoma dua tofauti tofauti ambazo kwamba zimependekezwa kwetu na maimamu wetu na viongozi wetu waliotangulia. Bali zaidi pia katika vipindi hivyo hivyo vilivyotangulia waliweza kutugusia kwamba katika nyusiku hizi za Lailatul Qadr ni vyema kwetu sisi kuweza kuzitumia japo kwa kuweza kupata taaluma mbili tatu, kuweza kujifunza, kuweza kukaa kwenye vikao vya kielimu na kuweza kujifunza mambo mapya kuhusiana na dini yetu, kuhusiana na ulimwengu ulivyo, kuhusiana na mambo tofauti tofauti. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, nikiwa kama mwendesha kipindi hiki, jina langu ni Hussein Hinzano. Napenda kukukaribisha uwe nasi kwenye ukumbi huu ili mimi na wewe tuweze kukaa kwenye jalsa hii ya kielimu na tuweze kufaidika. Na leo hii katika ukumbi huu tutakuwa ni wenye kuzungumzia swala zima la jinsi ya kupambana na nafsi ya mwanadamu. Nikikuomba kwamba ukae kwenye runinga yako ili tuweze kunufaika zaidi, kwa sababu muda sio mrefu tutakuwa na mgeni wetu ambaye tutamwarifisha kwako baada ya muda huo na tutanufaika kwa pamoja. Usikae mbali. Naam, ndugu mtazamaji, nakukaribisha tena kwenye ukumbi huu. Kama nilivyoeleza hapo awali ni kwamba jina langu ni Hussein Hinzano na ukumbi huu tuliopo sasa hivi ni ukumbi wa Kiislamu, na leo hii tunaliangazia swala zima la jinsi ya kuweza kupambana na nafsi. Tumeipata bahati kwamba pembezoni mwangu amenijia mwanazuoni mkuu, mkufunzi wetu, mwalimu wetu, shekhe wetu ambaye kwamba ni mtaalam wa kuweza kuyapambanua na kufafanua masuala ya dini yetu tukufu ya Kiislamu, ambaye si mwingine ila ni Samah Sheikh Abdul Ghani Khatib, ambaye leo hii atakuwa anatuangazia kwa mapana zaidi kuhusiana na swala hili zima la jinsi vipi mimi na wewe tunaweza kupambana na nafsi yetu dhidi ya misukosuko tofauti. Kuwa nasi hadi mwisho. Samah Sheikh Abdul Ghani, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikhna, karibuni sana kwenye ukumbi huu inshallah.
Asante sana shekhe.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli.
Allahumma salli ala Muhammad.
Qala ta'ala fi muhkami kitabi, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na tumelimaliza kumi la kwanza la mwezi mtukufu wa Ramadhani na tupo katika kumi la pili tunaelekea kulimaliza. Kwa hiyo ni muhimu sana binadamu ajiulize, kwa sababu hivi sasa makumi mawili tunaelekea kumi la pili kulimaliza, tunaingia kumi la tatu. Ni lazima kila mmoja wetu ajiulize kwa kuwa amefaidika na kitu gani katika makumi mawili kama haya, kwa sababu bila ya kujiuliza itakuwa ni siku tuzenda bila ya kuweza kujua, kwa sababu mimi nilichokifanya ni kitu gani? Je, nimefaidika na makumi mawili haya ama sijafaidika? Kwa sababu kama tunavyojua mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao umekusanya fadhila chungu mzima. Fadhila kama hizi ni kwa ajili yetu sisi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi mambo mazuri chungu mzima, na mwezi wenyewe umekusanya matukio chungu mzima. Lakini ni lazima mtu awe mara kwa mara anajiuliza ili kuweza kuangalia kwa mimi haya mazuri ambayo nimeandaliwa na Mola wangu, haya mazuri ambayo yamebebwa na mwezi mtukufu kama huu, je, mimi nimeweza kuyafikia na nimeweza kufika kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka ama sikuweza kufikia kiwango kama kile? Kwa hiyo haya ni maswali ni lazima kila mmoja wetu awe anajiuliza mara kwa mara, kwa sababu asipojiuliza itakuwa anasahau. Na iwapo binadamu anaingia katika kusahau, ni ile ghafla, anapoingia kwenye kughafilika, kwa hiyo zile siku zinapita, inakuwa anashindwa na mfanyi biashara ambaye yeye kila jioni anakaa kuziangalia biashara zake zimekwenda vipi, ambapo ni biashara ni faida za haraka haraka.
Anapiga mahesabu kabisa yale yaliyoingia ndani ya siku ya leo.
Ahsante.
Naam.
Kwa sababu ni lazima ajue mimi nimeanza biashara yangu ya leo, nimeanza na kiwango gani cha pesa? Je, mpaka kufunga hii biashara nimefunga nimepata faida gani? Ikiwa amepata faida, amekuta hii biashara yake inakwenda vizuri, basi inahitaji kuiboresha tu ili ile faida izidi kuongezeka. Na akikuta kwa kuwa amepata hasara, basi ni lazima aangalie penye matatizo ni wapi aweze kurakibisha, kwa sababu asipofanya hivyo hawezi kujua tatizo liko wapi, wala hawezi kujua faida iko wapi. Itakuwa yeye yuenda kila siku anakuta mimi biashara yangu haina faida, kwa sababu hawezi kujua.
Naam.
Sasa yeye atajua vipi kwa kuwa mimi tatizo liko hapa nirakibishe? Kwa sababu ni lazima ajue. Mara nyingine tatizo linakuwa ni dogo, ni kama mwanya, ni lazima ule mwanya au ni ufa ambao umepatikana, ni lazima uzibe. Lakini ikiwa yeye usiku ile jioni anapofunga biashara hakai kuhisabu, basi hawezi kugundua vitu kama hivi. Sasa na Uislamu unamtaka binadamu awe hivi mara zote, yeye iwe ni mwenye kukaa kuihisabu hii nafsi yake. Na hii kuhisabu nafsi kuna sampuli mbili, kwa sababu kuna wakati ni kama yule mfanyibiashara anapokaa, yeye anachukua kalamu na kuangalia faida ama hasara alizozipata. Lakini mara nyingine kuna upungufu ambao yeye ameufanya. Upungufu kama ule ni kasoro ambazo ilikuwa hazitakikani yeye azifanye. Hii ni lazima akae ajilaumu, kwa sababu mara nyingine wewe unakuta tu tatizo liko wapi ni kurakibisha, lakini mara nyingine ni tatizo wewe umelisababisha.
Naam.
Ikiwa umelisababisha, basi sio kurakibisha, ni lazima mwanzo ujilaumu kwa kuwa ni kwa nini mimi nimefanya.
Na uangalie ni vipi naweza nikarekebisha.
Ahsante. Hapa ndio nasema hii ni vipi nimerakibisha, ni lazima upande wa nafsi uigonge, kwa sababu kuna wakati haitaki kurakibishwa polepole, ni sehemu imefika nafsi kuirakibishwa kwa utaratibu huwa haiwezekani tena, ni lazima ipate mtikiso. Ikipata mtikiso ndo inaweza kurakibishika. Na hapa ndo tunaporudi tukiangalia katika baadhi ya ahadithi. Kuna hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa Alimamu Ali salamullahi alayhi, amegawanya maisha ya mwanadamu sehemu tatu, na sehemu kama hizi ni sehemu ambazo ni lazima kila mmoja wetu anazipitia, hakuna budi tuzipitie. Kigawanyo cha kwanza anasema ni ile siku ambayo imeshapita.
Imeshapita. Sawa sawa, iwe ni siku moja, ni siku mbili, tuseme mimi nina miaka 20, 20 ishapita, hairudi. Tuseme mimi niko katika 13 la mwezi mtukufu wa Ramadhani, 20 yashapita, hayarudi. Na siku ya pili ni ile hii ambayo mimi nipo leo, na ya tatu ni ile ya kesho. Kwa hiyo ile siku ya kwanza ambayo kigawanyo cha kwanza Imamu Ali anasema hizi ni zile ambazo zishapita. Kigawanyo, yani ulimwengu alivyougawanya mara tatu, kigawanyo cha kwanza ni kile kishapita. Umri wangu ni 20, ni 30, ni 40, umeshapita. Kwa hiyo haurudi. Sasa huu yatakikana nikae ni uhisabu. Kwa kuwa je, nilichokifanya katika muda kama huu, je, ni kitu ambacho mimi kinanipa faida au kinanipa hasara? Ikiwa nitagundua ni kitu ambacho kinanipa hasara, itakuwa mimi ni majuto, huzuni, kwa sababu nimepoteza umri mrefu na hakuna nilichokipata.
Naam.
Kwa hiyo hapa ni lazima nafsi kuigonga. Hii imeshapita. Sasa hii siku ambayo nimeingia mimi, ikiwa nitaiangalia kesho, ile siku ya kesho inayokuja ni siku ambayo sina uhakika nayo, haijafika, sina uhakika nayo nitafika ama sifiki.
Bado haijafika.
Kwa hiyo hii inakuwa ni kama ile iliyopita, huku mimi ninajilaumu iliyopita na huku sina uhakika pia wa kuifikia. Kwa hiyo siku ambayo nina uhakika nayo, wakati ambao nina uhakika nao ni huu wakati nilio hivi sasa. Kwa hiyo hivi sasa ikiwa mimi nitaanza kulaumu huu muda uliopita, kuanza kusikitika, kuanza kuililia nafsi yangu kwa yale niliyoyafanya, ni sawa na ndivyo inavyotakikana, lakini yatakikana hivi sasa niiangalie kwa umuhimu zaidi hii siku niliyonayo, kwa kuwa mimi hivi sasa nitafanya kitu gani, kwa sababu sina uhakika wa ya kesho mimi kuifikia. Sasa hii ya kesho ikiwa sina uhakika kuifikia, basi ni lazima hii ya leo niitumikie vile inavyotaka. Nisipoitumikia vile inavyotakiwa, basi itakuwa pia nayo kesho ikiwa nitafika, hii itakuwa imeingia katika zile zilizopita, itakuwa ni ile ile hasara, kama wenyewe Waswahili wanavyosema majuto ni mjukuu, kwa sababu itakuwa najuta, lakini hakuna kizuri ninachokifanya.
Ni mjukuu.
Na hapa ndo tukasema hii dunia yenyewe ni mfano wa mfanyibiashara, kwa sababu ikiwa mfanyibiashara yeye atakuwa kila akipiga hesabu anazikuta zile hasara zake, lakini hajitahidi kutaka kuzirakibisha hasara kama zile, kuangalia upungufu uko wapi, kujaribu kuziba na kuangalia pale sehemu ambapo amefaidika kuzidi kuboresha na kuongeza. Kwa hiyo yeye hatoweza kugundua tatizo liko wapi na hatoweza kufikia natija. Na hii ndio maisha yetu yalivyo, kwa sababu tukiangalia leo maisha yetu utakuta mtu ameanza hapo miaka nenda miaka rudi, haendi mbele, na mara nyingine bali warudi nyuma zaidi, kwa sababu mara nyingine ameanza duka lake mashallah limejaa, lakini unakuta kila siku zikienda duka unalikuta
Narudi chini, nadidimia.
linadidimia. Na ukimuuliza ndugu yangu tatizo liko wapi, akwambia wallahi sijui. Na haya ni maisha. Ukiniuliza kwa kuwa mimi jana nilikuwa kijana, naweza kwenda mbio zaidi, naweza kuhangaika, naweza kukesha masiku, naweza kwenda mbio kutafuta elimu. Sikutafuta, leo nimetokwa na ndevu nyeupe, zile nguvu sina tena. Ukiniambia kutumia ule muda ambao ulikuwa na uwezo wa kutumia wakati ule, hivi sasa siwezi tena. Kwa hiyo ikiwa sikuweza kuzitumia zile mbinu wakati ule, kwa hivi sasa nitaweza vipi kuzitumia zile mbinu? Itakuwa umri unakwenda na hakuna chochote ninachofaidika, bali itakuwa ni hasara, na ile hasara ambayo itakuwa haina mavuno.
Haina mavuno.
Na ndio yale mashairi ambayo yananasibishwa na Imam Ali anavyosema, kwa kuwa an-nafsu tabki ala dunya, nafsi mara nyingi inaililia dunia, wa ta'lam anna salamata fiha tarku ma fiha, lakini hii nafsi inajua kwa kukusalimika na kutoka salama katika hii dunia ni kuyaacha haya, kwa sababu inapigania mazuri ya dunia, yale mazuri ambayo hayana mwelekeo mzuri, hayana natija mzuri, ni yale mazuri ambayo tunayaona kwa macho yetu ya kawaida, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuwekea sisi kwa kuwa ni mazuri ambayo yatakikana tu Tuishi nayo.
Dunia.
Na ndio katika kuendelea katika shairi kama hili, Imamu Ali anasema kwa kuwa hakuna maisha atakayoishi binadamu anapokwenda mbele ya Mola wake, la dara lilmar'i ba'da al-aishi yaskunuha illa allati kana qabla al-mauti baniha, isipokuwa ni yale yale makazi aliyoyajenga hapa hapa. Ikiwa aliyatengeza makazi yake mazuri, aliweza kukaa akajaribu kuangalia yale makosa yake na kuyarakibisha. Kwa hiyo ni kuwa yeye bado yuwapanda yale shamba lake yuwalitengeza, kesho ndo atakwenda kulivuna. La dara lilmar'i ba'da al-aishi yaskunuha, hakuna makazi, hakuna makao mtu atakayokwenda kuyaishi isipokuwa ni yale makao aliyoyatengeza hapa,
Ameyatengeneza mwenyewe.
ameyatengeneza mwenyewe, ameyapanda mwenyewe, mbolea zilikuwa zake mwenyewe.
Naam.
Fa in banaha bikhairin taba maskanuha, ikiwa aliyatengeneza kwa uzuri, akiwa aliyatengeneza kwa vile alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi makazi yake kule yatakuwa mazuri.
Naam.
Lakini ikiwa itakuwa aliyatengeneza kwa njia ambayo ilikuwa haimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kule hawezi kupata makazi mazuri, kwa sababu makazi mazuri,
Ni kutokana na ulichokifanya wewe kule nyuma.
ahsanta, ni kile ambacho tumekifanya hapa. Lakini sasa ndio tunavyosema makazi kama haya, ikiwa binadamu itakuwa hakai kujihisabu, haya makazi ataweza vipi kuyatengeza kule?
Naam.
Kwa sababu itakuwa ni siku zinapita.
Naam, kweli.
Kwa sababu leo hii mifano yote inayotokea kwenye dunia ni mifano ambayo sisi atakana tuchukue kuwa ni mafunzo. Binadamu ni lazima akaye aangalie. Leo wewe ikiwa matumizi yako ya ndani ya nyumba hujui kwa kuwa mimi mwisho wa mwezi ninachotumia ni kiasi gani, ina maana itakuwa wewe wenda tu, huna mpangilio.
Naam. Naam. Huna mpangilio.
Leo ukipata milioni 1 mwisho wa mwezi itaisha, kesho ukipata milioni 5 pia mwisho wa mwezi itaisha, kwa sababu hujui kiwango chako kinachostahiki utumie ni kipi.
Hata huwa wanasema katika mazungumzo maarufu, wanasema kwamba utampata mtu anatarajia mabadiliko kwenye jambo lake au kwenye maisha yake, lakini matarajio yake ya mabadiliko haya wakati huo yeye anachokifanya leo na alichokifanya jana hakina tofauti.
Hakina tofauti.
Kwa hivyo anatarajia mabadiliko ya kitu, pamoja na kwamba amali yake aliyoifanya jana na leo ni ile ile, hakuna siku atapaona mabadiliko yoyote.
Ni ile.
Pia kuwa vile vile.
Asante. Na hapa ndipo pale anaposema mantasawa yauma, yule mtu ambaye siku zake mbili zimelingana sawa, zimetoshana, kwa maana fahuwa maghbun, amehasirika, hakuna faida atakayoipata. Kwa sababu mabadiliko gani ikiwa sisi hakuna mwamko ambao kila siku tutakuwa tunaupata?
Naam.
Hakuna mabadiliko ambayo yatakuwa katika maisha yetu yanajitokeza. Ni lazima kuwe na mabadiliko. Ikiwa katika maisha ya kawaida ni lazima binadamu awe na mabadiliko ya siku zote. Kwa hiyo yale maisha ambayo mtu anataka kutengeneza milele, lazima mabadiliko yaonekane zaidi, ni lazima yajitokeze zaidi.
Naam.
Na akikuta kwa kuwa haya mabadiliko hayajitokezi, ni lazima akae aangalie tatizo liko wapi, kwa sababu asipokaa kuangalia tatizo liko wapi, haya mabadiliko hawezi kuyafikia. Na ndio haya matatizo makubwa inayoikumba jamii yetu, kwa sababu jamii zetu ukiziangalia haya mambo hakuna. Wewe tujiulize leo, utapata siku zote jamii zetu tunajiuliza kwa nini mababu zetu waliishi kwa mapenzi, kwa huruma, umoja, mshikamano, undugu, kwa nini leo sisi hatuna? Sasa ikija sisi tukijiuliza maswali kama haya, siku zote tunajiuliza na tunashindwa sisi kufikia kama walivyofikia wao, ni kwa sababu hatujakaa tukaangalia wao kuna mambo gani walikuwa wanayafanya wakafikia hapa, na sisi kuna mambo gani tunayafanya yanaturudisha nyuma, yanafanya tusifikie hapo. Kwa hiyo inshallah tutaendelea katika mazungumzo haya ili kuweza kufikia natija ile ambayo tunatakiwa tuifikie.
Asante. Asante.
Wassalamu alaikum warahmatullah.
Shukran. Shukran sana Shekhe, bayana inaendelea vizuri kabisa, na natumai kwamba ndugu mtazamaji, popote pale ulipo, unanufaika kwa hayo ambayo kwamba Samah Sheikh Abdul Ghani Khatib anajaribu kutuainishia. Kwenye kama ndo unaungana nasi kwenye ukumbi hapa hivi sasa hivi, tunazungumzia swala zima la jinsi vipi mwanadamu anapambana na nafsi yake.
Nakuomba kwamba uweze kuungana nasi kwenye awamu itakayofuata. Tunaenda mapumziko mafupi, kisha tutarudi kwako baada ya muda usiokuwa mrefu. Naam, ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye ukumbi huu, ukumbi ambao kwamba tunaangazia masuala tofauti tofauti yanayohusu dini yetu tukufu ya Kiislamu. Upo nami Hussein Hinzano, ambapo pembezoni mwangu tupo naye mwanazuoni wetu, shekhe wetu mkuu, akituangazia au akilizungumzia swala zima linalohusiana na nafsi ya mwanadamu, ni jinsi vipi sisi wanadamu tunaweza kupambana na nafsi zetu, kwamba nafsi zetu zinatutuma kwenda kwa mambo tofauti tofauti ambayo kwamba mwisho wa siku tunakosa kuyafikia malengo yetu ambayo kwamba tunayapanga kwenye maisha yetu, ima ni malengo ya kielimu, ima ni malengo ya kiiktisadi, ima ni malengo ambayo kwamba tunayaweka labda ya kiroho. Sasa ni vipi tunapambana na nafsi zetu ili kuweza kubadilisha future yetu ambayo kwamba inafuata, ili kuweza kubadilisha matukio ambayo kwamba yanatukia baadaye kwenye maisha yetu. Kuwa nasi kwenye awamu hii ambayo kwamba inaanza kwa sasa hivi ili tuweze kunufaika sote kwa pamoja. Sheikh Abdul Ghani, karibuni tena kwenye awamu hii ya pili.
Asante, shukran.
Naam, samaha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika kuendelea ndio tunasema kwa sababu binadamu katika maisha ya mwanadamu, matukio yote yanayotokea yale yaliyomzunguka binadamu kama tunavyojua, na ndio kama kuna mwanasiasa mkongwe ambaye ni Mwamerika Joseph Nye, katika miaka ya nyuma aliwahi kushiriki katika serikali zilizopita.
Naam. Naam.
Yeye ni mmoja katika alitaka kujaribu kubadilisha stratejia za Kiamerika za time zote kutumia mabavu na kutumia nguvu. Yeye alisema stratejia hii inatumia gharama nyingi, inatumia nguvu nyingi, inahitaji watu wengi, kwa hiyo ni lazima tubadilishe stratejia.
Naam.
Akatumia neno la soft power, yani ni kama nguvu laini. Ijapokuwa kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani, yeye alipoona ile system kamili au yale mazungumzo kamili ya Joseph Nye, yeye alikuwa analenga kitu gani? Kiongozi mwadhamu aliibadilisha akaita soft war, kwa maana vita laini.
Vita laini.
Vita laini. Sasa tuangalie hii vita laini ni nini, kwa sababu vita laini mara nyingi kuna wakati unapambana na yule adui unayemuona,
Sahihi.
yeye yuwakupangia mbinu time zote za kukuharibia kijamii, kifamilia, kimazingira, kila kitu, ili yeye kuweza kukutawala na kuweza kukuendesha vile anavyotaka yeye.
Naam.
Huyu ni kwa yule adui unayemuona. Kwa hiyo yeye adui kama huyo hawezi kuja tu hivi hivi, anatafuta mwanya. Akikuta kuna mwanya wowote ambao anaweza kupenyeza ndo anaingia. Akikuta hakuna mwanya, akikuta familia imeshikana, familia ina maadili, ina mazingira mazuri, ina msimamo, imeshikana, wana umoja, hawezi kuingia.
Una msimamo.
Na ndipo pale kuna ule mfano, mara nyingine hivi visa vinatolewa vinakuwa ni kama vya kuchekesha, lakini vina mafunzo. Wanasema yule chui au yule simba alipokuta wale nyati watatu wamekaa pamoja, alikwenda akamnong'oneza mmoja, kwa huyu mwenzako ana matatizo na wewe, time zote ni hivi na hivi. Basi wakaanza kupigana wenyewe, mmoja akafa. Akamfuata wa pili hivyo hivyo, wakapigana wenyewe, mmoja akafa, kabaki peke yake. Basi walikuja wakamshika kirahisi rahisi, kwa sababu walipokuwa pamoja walikuta hizi nguvu za ile nini, wako pamoja, sisi hatuwezi tukawatenganisha au tukawapata kwa pamoja, ni lazima tuangalie mbinu ya kuwatenganisha.
Kirahisi. Tukawatenganisha wala tukawapata kwa pamoja. Naam.
Na hivi ndivyo adui anavyopatiliza katika maisha ya binadamu, anaangalia apatilize vipi. Kwa hiyo adui hawezi kuja anapokuta wewe uko kila kile kilichokuzunguka kiko imara, kiko thabiti, kimesimama vizuri, Anakuta hawezi kuingia. Sasa yeye anatafuta sehemu kuna mwanya kidogo apatilize. Na huyo si adui peke yake yule unayemuona, shetani pia. Shetani pia anatafuta mwanya kama huu, ataingia vipi? Kwa sababu shetani pia anapokuta pako sawasawa, kwa sababu shetani mwenyewe alipochukua ahadi kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa nitawapoteza, alisema illa ibadaka almukhlasin, wale waja wako wema waliojitakasa siwezi kuwapoteza, kwa sababu ngome zao mzuri, mimi siwezi kupata mwanya wa kupitiza. Sasa wale watu ambao kidogo kuna msukosuko ndio anaweza kupatiliza, sio shetani peke yake, nafsi pia,
Nafsi yenyewe pia.
nafsi yenyewe, kwa sababu nafsi yenyewe ya binadamu inataka kuzoeshwa. Unapoiachia tu hivi hivi, nafsi inapenda raha, inapenda starehe, inapenda, kwa sababu hizi raha na starehe ni lazima tujue, sio kwamba tumekatazwa, hatukukatazwa, lakini zina kipimo, ziwe ni za halali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameridhia sisi tuzifanye. Ndipo aya ya Qur'ani inasema wazi, qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min arrizq, ni zako mu'min, mazuri yote yaliyoko duniani ni yako wewe, lakini yana vipimo. Kwa hiyo tukizungumza mambo ya raha na starehe, nafsi haichagui. Nafsi mara nyingi kila kile cha sahali, ikiwa ni chakula yeye kile cha sahali anakitaka, ikiwa ni pambo anataka lile la sahali. Kwa hiyo ni lazima, kwa sababu ya matatizo yote, mbali ya yule adui unayemuona, mbali ya sheitani, mbali ya nafsi. Kwa hiyo ndo nikasema mazungumzo muhimu ni lazima binadamu time zote akae aiangalie nafsi yake na ajihisabu, apige hesabu kabisa. Anaweza kukaa na kalamu, kwa kuwa mimi tangu usubuhi niamke mpaka hivi sasa nimefanya kitu gani? Kwa sababu huu ni ule muda ambao Imamu Ali anasema ikiwa utakuwa umefanya mabaya basi itakuwa ni majuto na kuhuzunika, lakini huwezi tena kuyarudia yale. Kwa hiyo wewe kilichobaki ni huu muda ulionao wewe kuupatiliza. Ndio mimi ni kitu gani nifanye kuyatengeza, kwa sababu nisipofanya yale mazuri kesho sina uhakika nayo. Sasa nisipofanya hivyo ndo itakuwa kumetopatikana mwanya chungu mzima wa adui kuweza kupenyeza.
Na inanikumbusha Shekhe, unapokuwa unagusia swala zima la huku kwamba mwanadamu anaiachilia nafsi yake inakuwa ni dhaifu na wale maadui wanapita katikati. Unapata katika mwezi kwa mfano kama saizi tupo ndani ya mwezi wa Ramadhani, wengi katika waumini wanajitahidi, wanafuatiliza kama ni swala, kama ni ibada, kama ni nini, kwa mpangilio kabisa. Lakini zinapopita hizi siku 30, baada inaporudi siku za kawaida, unapata mmoja mmoja hata ndani ya misikiti wanafanya nini? Wanapungua. Nadhani hii itakuwa kama haitorudia swala hilo zima la kwamba nafsi inahitajia kufanywa nini, mahesabu na murakaba wa kuendelea, ndio inatokea natija kama hii kwamba yeye anakuwa ameingia kwenye msikiti kwa siku ya kwanza, ya pili, kishafika ya 30 akimaliza nafsi yake anairudisha kwenye hali ile iliyokuwa nini ya kwanza.
Na hili ndio tatizo kubwa linazikumba jamii zetu, kwa sababu sio mwezi wa Ramadhani ukimalizika tu. Wewe ukiangalia, nafikiri hata ukiwa unafuatilia mitandao utakuta mashehe wengi wanazungumzia mfano kuupokea mwezi wa Ramadhani, kwa sababu mtu anayekwenda kuupokea mwezi wa Ramadhani pia anakwenda kuupokea kwa kufanya machafu, wanasema kuvunja jungu, sio?
Naam.
Sasa kwa hiyo yeye ni kama anahesabu hizi siku 30 au 29 peke yake, mimi ndo natakikana niwe, sitakikani kufanya makosa, au pengine ni haya masaa ya mchana tu, usiku mimi hakuna tatizo.
Ndio sitakani kufanya makosa.
Ni kwa sababu amejisahau, hakuna muhasaba, hakuna murakaba. Kwa sababu kama nilivyosema, kuna wakati unahesabu kwa hesabu ya kawaida, lakini kuna wakati sio kwa hesabu ya kawaida, ni kwa hesabu ya kugongwa na kulaumu, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Qur'ani, an-nafsu lawama, ni ile nafsi yenye kujilaumu mara kwa mara, ni lazima iwe inagongwa. Isipogongwa mara kwa mara, ndipo pale utakuta nafsi imetoka kwenye mipaka, na hata isipotoka inakuwa inayumba, na ikiwa inayumba ni rahisi mtu kupenyeza. Sasa ndo utapata mtu yeye anaona ni kama huu mwezi wa Ramadhani umemuharibia mambo yake, umemfungia mambo yake, umemkataza mambo yake asifanye, ambapo mwingine yule mtu ambaye yeye anaona, anaziangalia hizi siku zake, anaangalia hii nafasi yake ambayo hivi sasa uko nayo, yeye kuona hii ndo nafasi mimi ya kuitumia, kwa sababu kesho baada ya Ramadhani sina uhakika kwa kuwa mimi Nitakuwepo.
Takuwepo na.
Kwa hiyo ndio nikasema haya masiku 10 la kwanza, 10 la pili ambalo pia nalo tunaelekea kulimaliza, mbali ya minasaba chungu mzima mizuri mizuri ambayo ipo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na minasaba ya kuhuzunisha, kuondoka Bibi Khadija, kuondoka Abu Talib ambao walikuwa ni ngome na nguzo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali. Haya ni mambo ambayo yatakikana yote mtu afaidike nayo. Haya ambayo ni mambo mtu achukue kuwa ni funzo, kwa sababu kila kile kinachotokea kwa wale waliopita wema lazima iwe ni funzo kwetu sisi, kwa sababu wao walitengeza mazingira yao, mazingira yakawa mazuri na ndo wakafikia pale walipofikia. Lakini sisi hivi sasa kwa sababu tumekosa hiki chombo, kwa sababu hivi sasa ukienda dukani kitu kidogo, sukari ni mchele, unakuta mpaka akupimie,
Naam.
na ni kitu ambacho ni kitu cha kawaida. Kwa nini akipime? Kwa sababu ile ndio mizani ya kupima sukari na mchele. Lakini mizani ya kupima amali yangu ni mizani gani?
Inaweza ni gani?
Amali pia inatakikana mimi yale matendo yangu ninayoyafanya ni lazima yawe na mizani, na mizani yake ni mimi kukaa kufanya muhasaba ya nafsi.
Naam, naam.
Nisipokaa kufanya muhasaba, kuihesabu nafsi yangu na kuikemea kwa yale mambo ambayo hayastahiki nimeyafanya, basi nafsi itakuwa imezoea, na ikisha kuzoea basi kuiondosha pale.
Tena itakiwa iwe ni mapambano ya kuendelea.
Ahsant. Na haya mapambano sio rahisi kwa kuwa kila mtu anaweza kutoka kwa kuwa ameshinda katika mapambano kama haya, kwa sababu wingi wanashindwa kutoka, na ndipo pale mara nyingine unakuta mtu anakwenda anasema kesho kesho kesho, pap, ghafla ashaondoka, kwa sababu sio rahisi kwa kila mtu atashinda. Haya huwa ni mapambano mazito, unapambana na nafsi, unapambana na shetani na wale maadui ambao wanakuja na soft war, ambao wanakuja na vita laini, pia na yeye anapatiliza kwa njia zake. Sasa na ndipo hapa wewe, ikiwa sisi siku zote tutakuwa tunajiuliza kwa nini jamii zetu zinazidi kudidimia, tunakosea wapi?
Tunakosea wapi?
Hatuchukui wataalamu wetu ambao wamesomea elimu za kijamii, elimu za kinafsi, elimu za kifamilia, wakajaribu kuchunguza kuangalia hili tatizo liko wapi? Kwa sababu hawa wasipokuja wakachunguza, wakakaa kuhakikisha kwa tatizo liko hapa na pale na pale, kwa hiyo haya matatizo wanayakalia chini katika meza mduara, ndo wanaangalia tu yatatue vipi. Lakini ikiwa haya matatizo yenyewe hatujaweza kuyabainisha ni matatizo gani, vipi tutaweza kulitatua tatizo la jamii? Kwa sababu ni kama vile wanavyosema, hata swali unapoulizwa, ikiwa swali lenyewe hujalifahamu huwezi kupata jibu, kwa sababu wanasema swali ni nusu ya jawabu.
Ulijua. Naam.
Kwa sababu mara nyingine utaniuliza swali, ikiwa sijalifahamu inabidi nikwambie lichambue vizuri nilifahamu.
Naam.
Sasa hivi ndio vile vile wewe unakimbilia sehemu kutaka kutatua tatizo au kutaka kufikia natija, tatizo lenyewe hujalijua.
Ulijua.
Kwa hiyo ni lazima tukae hizi nafsi tuzihesabu kila jioni inapofika, mtu akae angalie, kwa kuwa mimi kutwa mzima nimefanya nini. Wewe jiulize leo, chuki, ubinafsi, kila ninachokifanya si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndio kuna mmoja katika waandishi maarufu William James, ambaye alikuwa ni katika karne ya 17, yeye anasema hivi sasa utamkuta binadamu anaishi maisha sio yale maisha anayoyataka yeye, au sio yale maisha ya kumridhisha Mola wake, ni maisha ya kumridhisha yule anayempenda. Kwa maana, hebu tuchukue mfano, msichana ambaye anajua wazi ameposwa na anajua wazi yule aliyemposa kuna mambo fulani anayapenda. Kwa hiyo yule msichana siku zote, mzunguko wake wote, maisha yake yote, unakuta ni
Anajitahidi. Anayafanya yale ambayo kwamba yatamridhisha yule.
yatamridhisha yule. Kwa hiyo ndo utapata yeye itakuwa hana tena kile cha kumridhisha Mwenyezi Mungu, yeye anakwenda kwa msukumo wa kumridhisha yule. Kwa hiyo inshallah tutaendelea zaidi ili kuweza kueleza
Naam. Kwa ajili ya muda labda tuende mapumziko kidogo, kisha tutarudi kwako. Nafikiri utaweza kutupambanulia zaidi na kutupa maelezo ya kina ni vipi haya mapambano ya nafsi kwa mwanadamu yanatakana yawe.
inshallah. Inshallah.
Ndugu mtazamaji, ni Samah Sheikh Abdul Ghani Khatib ambaye kwamba anatupa bayana ya kina kabisa kuhusiana na swala zima la nafsi ya mwanadamu, swala zima la mapambano ya mwanadamu na nafsi yake yanakuwaje, yanakuwa vipi, ni vipi mapambano haya yanatakiwa yawe ni mapambano ya kuendelea, yawe ni yenye kuendelea.
Ya kwamba si katika siku hizi tu za Ramadhan mtu anajing'ang'anisha na kusema kwamba la, mimi sitaki tena kuwa muongo. Saa hizi ni mwezi wa Ramadhani, siwezi nikakupiga, siwezi nikakugeuza huku na kule, nikafanya haya na haya. Subiri Ramadhani ishe, utakiona cha mtema kuni. Ni vipi tutatoka kwenye hali hii kwamba isiwe tu ni Ramadhani peke yake? Maisha yako yote kuanzia pale ulipolifahamu hili mpaka utakapomalizana na umri wako, utapambanaje na nafsi yako? Kuwa nasi kwenye awamu itakayofuata ili tuweze kuyapata maelezo kwa kina zaidi kutoka kwake Samaha Sheikh Abdul Ghani Khatib kuhusiana na swala zima hili. Usikae mbali na runinga yako. Naam, ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, na kukaribisha tena kwenye awamu ya tatu ya kipindi chetu hiki ambacho kwamba tuko mezani hapa pamoja na Samaha Sheikh Abdul Ghani Khatib, tukiangazia swala zima la nafsi ya mwanadamu, tukiangazia swala zima la jinsi mwanadamu atakavyoweza kupambana na nafsi yake. Katika awamu hizo mbili zilizotangulia, Sheikh Abdul Ghani ameweza kuyagusia mengi, japo kwa mukhtasari kutokana na uchache wa muda, lakini ameweza kuyagusia mengi kuhusiana na swala zima la jinsi ambavyo kwamba mwanadamu anaweza kupambana na nafsi yake, na kwamba swala hili la kupambana na nafsi sio swala la muda maalumu tu, kwamba ni nyakati maalumu unapambana nayo kisha wakati utakaofuata inakuwa ni basi, pengine iwe ni mwezi wa Ramadhani au anapokuwa mzazi wako ndio yuko mbele yako peke yake ndio unajizuia kama ni asha kumsimatusi, kama ni kuvuta bangi, kama ni kufanya nini. Lakini wakati wowote kwenye umri wako uwe unachukua hatua hizi za kupambana na nafsi yako. Sheikh Abdul Ghani katika awamu hii ya tatu yupo katika kutuelezea swala hili, bali zaidi kutuelezea ni vipi mimi na wewe tunaweza kupambana na nafsi zetu. Kuwa nasi hadi mwisho wa awamu hii ili tuweze kunufaika kwa pamoja. Sheikh Abdul Ghani Khatib, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, karibuni sana kwenye awamu hii ya tatu.
Ahsante, shukran.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hiyo baada ya kuweza kueleza nafsi ya binadamu, vipi mtu akae ajaribu kuangalia yale mambo ambayo ameyafanya katika siku ile iliyopita, kwa sababu ni siku ambayo hawezi kuipata tena, ishapita tayari.
Ishapita tayari.
Yeye ni kujaribu kufanya ile siku alionayo, kwa sababu ya kesho hawezi kuijua. Hapa kuna jambo muhimu sana ambalo lau tutalitia akilini, tujaribu kulifikiria, ni njia moja mzuri sana ya kuweza mtu kufikia natija. Na kuna baadhi ya dua nyingi ambazo zinatufundisha hizi njia ambazo mtu anaweza kupambana na nafsi yake, kwa sababu mara nyingi ni lazima tujijue. Kuna kitu ambacho sisi tunashindwa kukielewa, kwa sababu mtu anapopata wadhifa katika maisha ya binadamu, yeye haangalii kwa kuwa ni wadhifa na majukumu, anaangalia nimepata ni cheo. Kwa hiyo akisha hisi tu jambo kama hili, basi huwa kuna uhatari fulani, kwa sababu yeye ashaona kwa kuwa hawa watu mimi hivi sasa niko juu yao, mimi nimekuwa msomi, kwa hiyo huyu si msomi. Kwa nini yeye atangulizwe mbele nisitangulizwe mimi? Mimi nishapata cheo, ni mkuu wa sehemu fulani, mimi ni raisi, mimi ni gavana, mimi ni meya, mimi ni mbunge. Kwa hiyo mimi ninaangalia kwa kuwa ni cheo. Nikisha kuangalia kwa jicho kwa kuwa ni cheo, mimi ninaangalia kwa kuwa hawa mimi ndio ninawatawala. Na ndipo pale utampata mtu mwenyewe wajiita muheshimiwa, akwambia mimi muheshimiwa. Nasema aliyekwambia wewe muheshimiwa ni nani? Uislamu haukwambii wewe ni muheshimiwa. Uislamu unakwambia hayo ni majukumu na utaulizwa kuhusu majukumu kama hayo. Ndio ile hadithi ambayo katika baadhi ya vitabu vya ndugu zetu Masuni imepokewa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ul, nyote, kila mtu atalibeba jukumu. Kwa hiyo kila unapopata ile cheo, si cheo katika Uislamu, ule ni wadhifa na majukumu ambayo yale majukumu kama yale utakwenda kuhesabiwa, kuangalia kwa wewe umeyatekeleza vipi. Kwa Kwa hiyo hii ni hatua moja muhimu sana, ambapo mtu akishaweza kuipiga hatua kama hii, kuangalia kwa kuwa mimi hapa nilipofikia nimesoma, sio kwa kuwa ati mimi usomi nilionao kwa kuwa mimi basi ni bora kuliko wenzangu. Hapana. Kwanza ni lazima aiangalie hii nafsi yake, kumwambia kwa kuwa bwana, wewe umesoma kuja kuwatumikia hawa. Yani hii hapa nafsi ndio unaisugua, unaigonga, unaambia bwana, hapana, wewe sio kwamba hiki umekichukua ni cheo, ni wadhifa. Kwa hiyo wadhifa hawa watumikie, sio wao kutumikia wewe. Na hili ndio tatizo ambalo linaikumba jamii yetu. Ukiangalia jamii yetu, kila aliyekaa kwenye kiti ambapo ana cheo fulani, basi yeye anasubiri wale watu waje wamuheshimu. Na hapa ndo ile nafsi
Inamdanganya, inampotosha.
inamdanganya na kumpotosha, na anakosa mbinu za kuweza kuikabili. Ni lazima hapa aweze kutambua. Akishajua tu kwa huu ni wadhifa, hii ndo hatua ya kwanza. Akishajua ni wadhifa, mimi kuwatumikia hawa ni hatua ya kwanza. Na ndipo pale Shahidi Thani mfano anasema katika kitabu chake maarufu ambacho ni Munyatul Murid, anasema hebu tuziangalie hizi amali ambazo mimi ninazifanya. Mfano mimi niko sehemu ni shekhe, nimetangulia pale, nimetambulika, watu wananiheshimu, wananipenda, nsemacho kinasikizwa, nikizungumza kitu watu wanarekodi na kukirusha. Kwa sasa nijiulize, ile furaha nilionayo, hii furaha nilionayo ni kwa kuwa mimi nimekuwa maarufu napendwa, au la ni kwa kuwa mimi ninaitumikia dini ya Mwenyezi Mungu?
Natekeleza wadhifa wangu ipasavyo.
Ahsante. Wadhifa ambao nimepewa wa kuwa mimi nimesoma ninautekeleza. Nikikuta tu kuna chembe chembe za kuniambia furaha yangu ni kwa sababu nimekuwa maarufu,
Nimezungukwa, natafutwa na nini,
ahsante, simu kule, ma WhatsApp message hazipungui 100 za kila mtu ananitumia, basi najihisi. Ndipo pale mara nyingine unakwenda kwenye majukwaa, viti vya chini, watu wa kawaida. Ikiwa mimi sikukaribishwa katika meza ile ya juu, basi mimi ninatoka kuona kwa kuwa mimi mheshimiwa, kwa nini sikuitwa pale? Basi hii hapa lazima iniambie kwa kuwa bwana, wewe hiki unachokifanya si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wale si kwa kutekeleza wadhifa wako, wewe ni kwa ajili ya kuonekana.
kuonekana.
Na hapa huwa nafsi huwezi ukaitibu kwa tatizo kama hili.
Hapo shekhe, unanikumbusha, afwan nikuzuie kidogo japo kutoa maelezo zaidi kwa nukta hiyo hiyo, kwamba katika maelezo moja wanaeleza kwamba tofauti za ambaye kwamba kiongozi wa kidini na kiongozi wa kisiasa au wanasiasa wa kawaida, viongozi wa duniani. Anasema katika tofauti yao moja ni hii ya ili swala lilokuta nukta ya kujiangalia kwamba napendwa ama natekeleza wadhifa. Anasema katika swala zima la kwa mfano madhhabi ya Ahlul Bait wanaadhimisha kwa mfano wafatu wa al-Imam al-Hussein, lakini wanauadhimisha kwa mapana zaidi na kwa nderemo, na unajua kuna faaliyat za takriban siku 10. Lakini anasema wapo maimamu ambao walitangulia na pia waliofuata baada ya Imam Hussein ambao pia pengine walifariki katika istishhadi ile ile, lakini wao wanafanyiwa labda nusu saa au siku moja au hata afanyiwi kitu. Wakasema kwa nini mnafanya hivyo? Inamaanisha kwamba mnampenda huyu zaidi kuliko huyu. Lakini katika bayana inakuja kwamba la, sio hivyo, hawa ni viongozi wa kidini. Unapokuwa umemkuza Imam Hussein, unapokuwa umemtangaza Imam Hussein, ni sawa umemtangaza mwingine yoyote kwenye hati hiyo hiyo moja. Tofauti na wanasiasa. Mwanasiasa inapotokea leo hii ukamtaja mwanasiasa fulani, tuseme mbunge au gavana wa area fulani zaidi kuliko gavana wa area nyingine, huyu mwingine atazuka atasema kwa nini hamjanitaja na mimi? Anasema kwa sababu wanasiasa kinachowakuza ni nini? Ni ule utajo, ule umaarufu, kule kusifiwa.
Umaarufu.
Lakini maimamu utakapomsifu mmoja umewasifu wote. Yeye hana tatizo kwamba umemtaja imam fulani kuliko mimi zaidi, wala haitawahi tokea hivyo hata siku moja. Naam Sheikh, endelea.
Asante. Na hapa ndipo hata ile mifano baadhi ya maulama wanasema lau mitume wangekuwa kwenye sehemu moja na wakati mmoja, basi kusingetokea tofauti hata moja, kwa sababu wote majukumu na wadhifa walionao ni kuitumikia jamii, ni mmoja
Ni mmoja. Mwisho wa siku muhimu ni risala. Ukinitaja risala yangu ndio umeitaja risala ya nani?
ya mwenzangu.
Ya aliyetangulia na atakayefuata.
Asante. Na hapa ndio Shahidu Thani anasema kuna mfano mmoja mzuri, asema moja ya kuihisabu nafsi yako vizuri, zile njia ambazo inatakiwa jiangalie.
Naam.
Mfano wewe upo sehemu umeshapata umaarufu, watu wanakupenda, ukipita wanakusimamia, wanakuheshimu, matajiri wakitaka kufanya jambo wanakupigia simu kukushauri.
Akitokea mwenzako akaanza kupata umaarufu na yeye, sasa wewe jiulize, hapa ndio utaweza kujua kwa kuwa je, mimi huyu ninampenda kwa kuwa naye ameanza kupata umaarufu kama mimi, au nimeanza kumchukia?
Naam.
Unakuta mara nyingine umeanza kumchukia, na hapa ndio nikasema pia ule mwanya ni lazima tuuchunge. Mara nyingine naweza kumchukia, lakini nafsi ikaja ikaniambia la la la, shekhe, wewe humchukii kwa sababu ati humpendi. Hapana, ni kwa sababu zile thawabu ulizokuwa ukizipata za watu wote kuja kwako hivi sasa unazikosa, wengine wanakwenda kwake.
Zinaingia kwingine.
Hii ukishaona hivi wewe jua hapana, sio kwa kuwa unakosa thawabu. Hapa ni ile inakuzoesha kukwambia bwana, kwa kuwa kuna mwenzako ambaye atakuwa ni mpinzani, ambapo wewe ni lazima umwangalie, huyu sio mpinzani, huyu ni mtu amekuja kukusaidia kupunguza yale majukumu ambayo wewe umewekewa, kwa sababu majukumu ni mengi na umri wenyewe ni mfupi, unahitaji wenye kukusaidia, kwa sababu ukimwona yeye anafanya vizuri, sasa nataka na wewe umsaidie. Ukiona tu nafsi imeanza kukataa, basi wewe ni lazima igonge, iambie hapana.
Ukataa basi
Na ndipo kuna maneno mazuri ya Shahidu Sadri, Muhammad Baqir Sadri, ambaye aliuliwa na Saddam.
sio hivyo.
Saidul Hairi ananukuu asema alipokuwa anataka kuandika kitabu cha Iqtisaduna, alipokiandika alifuata baadhi ya maulamaa Najaf, akawaambia mimi hiki kitabu nimekiandika, nataka nisiandike jina langu, nataka nikiandike jina pale chini baadhi ya maulamaa wa Najaf. Wakamwambia sawa, wacha tukipitie. Akatoa ile nuskha wakajaribu kukipitia. Walipokipitia wakamrudishia, ashamaliza. Wakamwambia sawa, sisi hatuna tatizo, lakini kwa sharti moja, kuna baadhi ya sehemu tumeweka alama ubadilishe. Shahid Muhammad Sadr akasema la, mimi nataka niandike mkusanyiko wa maulamaa, lakini nisibadilishe kitu, hivi hivi mimi nilivyoweka, kuna malengo nimeweka. Wakamkatalia, akamwambia la, ikiwa utaandika hivyo si hatukubali. Akaandika kwa jina lake. Baada ya muda mfupi kitabu kikapata umaarufu, kikaenea, jina lake likainuka, kila mtu akawa yuanza kumtaja, kwa sababu alitoa mfumo mzima wa falsafa yetu ya Kiislamu, tunaweza tukaenda nayo vipi. Asema alikuwa anamwambia Saidul Hairi au anamwambia baadhi ya wanafunzi wake, asema alikikaa mara kwa mara akijiuliza nafsi yake, kwa kuwa je, lau mimi ningejua kabla sijaandika jina langu Muhammad Baqir Sadri chini, ningejua hiki kitabu kitapata umaarufu kama ikilivyopata hivi sasa, je, ningekuwa tayari kuandika jina la baadhi ya maulamaa? Asema najiuliza mara nyingine, unahisi nafsi nakwambia naam, ungefanya, lakini kwa sababu hukufanya, hivi sasa ni jina langu limeinuka, siwezi kupata uhakika. Hawa ndio maulamaa, kwa sababu hawaipi nafasi, anaona. Na ndipo hata kuna mfano mwingine mwenyewe anasema, mimi mara nyingine ninaumwa, ninachukizwa kuona vijana wetu Iraki wanapotea na baadhi ya mifumo inayokuja kutoka nje. Asema linaniumiza na kunitia dhiki na kuhuzunika mpaka ninalia. Lakini asema hapa hapa ninajiuliza, kwa kuwa lau je hili jambo lingepata vijana wengine wowote katika umma mwingine wowote wa Kiislamu ambao si katika nchi yangu, je, mimi lingeniuma kama ninavyoumwa hivi sasa? Lingeniudhi kama ninavyoudhika hivi sasa? Kwa sababu hivi sasa pengine ninaudhika kwa sababu nitakosa tonge, kwa sababu hawa vijana wananipenda mimi, wananifuata. Kwa hiyo ikiwa wao watapotea, watafuata ile mifumo mibaya, kwa hiyo itakuwa watakuwa hawanifuati tena. Kwa hiyo mimi nitakosa wafuasi, nitakosa chakula, nitakosa tonge. Kwa hiyo angalia, hii ndivyo namna ya nafsi inavyotakikana kusukumwa mara kwa mara, inatakikana kukumbushwa, kwa sababu ukiacha tu, mimi nimeshapata cheo, nimeshakuwa msomi. Kwani nani aliyekuambia usomi lazima uheshimiwe?
Nani?
Na ndio baadhi ya wasomi kama mmoja katika walimu zetu wanasema, kwa sababu kuna mifumo ya kisiasa na mifumo ya dini. Mifumo ya kisiasa, mimi ninaangalia njia yoyote ya kuridhisha wale wafuasi wangu, kusema uongo, kuwadanganya, yani chochote
Kwa sababu muhimu kwako wewe si jina,
ni muhimu nipate jina. Lakini katika upande wetu wa dini hapana, kuna njia maalumu ambazo ni lazima uzipitie, na hizi njia ni lazima takana time zote murakaba.
na huenda hata haitakuza jina lako.
Au akajulikana mwingine hata usijulikane wewe, lakini kwa sababu wewe utakuwa ni sababu ya kuilikuza, ya kufikisha ile.
Ahsante, ahsante. Na hili ndio linatakikana mara kwa mara, kwa sababu ikiwa utajisahau tu mara moja, nafsi itatoka, na mbali ya nafsi kutoka pia sheitani atakuwa kuna njia zake iwapitia. Kwa hiyo ni lazima mara kwa mara, sio mimi nikiwa kwa mwezi wa Ramadhani mtukufu nina zaka zangu nataka kutoa, basi naweka chapa changu Abdul Ghani, ni unga natoa, naweka picha yangu. Ikiwa mimi ninafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lazima hii niiondoshe mapema, kwa sababu hii inaonyesha kwa mimi nataka umaarufu. Sawa, mimi nataka kiti kesho, nataka watu wanijue, nataka watu waniheshimu, lakini siangalii kwa kuwa la dara lilmar'i baada alaishi yaskunuha. Ni lazima yale maisha ambayo,
Shekhe, katika hizi sekunde zako za mwisho, nasaha ambazo kwamba unaweza wapa wanadamu waja wa Mwenyezi Mungu ni zipi?
mwisho kabisa nasaha ambazo ninazitoa, kwa sababu jamii yetu siku zote hatuendi mbele, kwa sababu sisi tunalalamika hatuendi mbele. Wacha mambo ya kwenda mbele, kwa sababu hivi sasa huwezi ukasema umesimama pale ulipo. Yaani wenzako wakiwa wanatangulia, ina maana wewe unarudi nyuma. Kwa hiyo ni lazima nasaha ambazo ninazitoa iwe ni time zote sisi tunakaa pamoja. Hii kukaa pamoja sisi kujaribu kushauriana na kukubali lawama za mwenzangu, kwa sababu mimi ikiwa mwenzangu mimi ninaona nimesoma nimefika kiwango na PhD, basi mwenzangu akinikosoa ambaye pengine yuwasoma Risala na Safina au yuwasoma Lumaa, naona bwana wewe wanaambia nini bwana, hujasoma kitu. Hii ikishaingia kwenye jamii inaisambaratisha jamii yetu. Ni lazima hii tuiondoshe, kwa sababu hii mambo ya tabaka, huyu ni daraja ya kwanza, huyu ya pili, huyu ni mtwana, huyu ni muungwana. Hii tukiweza kuiondosha kwa njia kama hii, maelewano, kukaa pamoja, kukubali kuigonga nafsi yangu napoona nimekosea niigonge. Kwa hiyo ikiwa nitakwenda kwa njia kama hii, itakuwa sio mwezi wa Ramadhani peke yake. Mimi hata nikitoka katika mwezi wa Ramadhani itakuwa mwendo wangu ni huu huu, kila ninapokaa mimi nakaa na kalamu kuihesabu.
Sio nikiwa mbele ya mzazi peke yake, mbele ya mwalimu.
Sio mbele ya mzazi peke yake, kutaka mzazi aniheshimu, kutaka mzazi anisifu, kutaka mzazi mbele ya wengine anisifie, au binti kutaka yule mchumba wake time zote amuone kuwa ni mzuri, kwa sababu itakuwa ni kama nimevaa miwani ambayo ni miwani ya kumridhisha mwingine, sio miwani ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Ndio kama baadhi kumalizia wanasema tusiishi maisha ya bidhaa, kwa sababu mimi ninakwenda kama bidhaa, yani soko linavyonipeleka. Yani mimi maisha yangu sijipangii, ninakwenda kwa maisha ya soko. Soko leo ikitoka mobaili hii, mimi mobaili yangu inanitosha mobaili ya 2000, lakini inabidi nikanunue mobaili ya 200,000 kwa sababu ni mpya imetoka. Kwa hiyo mimi nakwenda na maisha ya soko. Hii inakuwa ni maisha ambayo nafsi si hisabu. Kwa hiyo ni lazima nafsi inataka kuhesabiwa time zote, nafsi inataka kugongwa. Kuna baadhi ya wakati ndio kuna baadhi kumalizia maimamu, ukisikia anasema imamu, mfano kama Imamu Zainul Abidina anaposema abki li khuruji nafsi, kwa sababu mimi nikifika kwenye barzakh sijui mtu ambaye atakuwa na maisha mabaya kunizidi mimi, basi inabidi nilie. Yule ni imamu, si tunatekidi ni maasum. Kwa nini anasema hivi? Kwa sababu anatufundisha sisi igonge nafsi. Lazima time zote uiambie, sio kwa kuwa umesoma ikataze, ni lazima ujue hiki kibaya, ikataze, igonge. Kwa hiyo inshallah nataraji haya yametosha. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sheikh Abdul Ghani, tunashukuru sana kwa nasaha zako hizo, kwa mafunzo yako uliyotupa. Insha Allah Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kukuzidishia elimu zaidi na tuweze kufaidika kutoka kwenu insha Allah.
Amin.
Ndugu mtazamaji, huyo amekuwa ni Samah Sheikh Abdul Ghani Khatib akiliangazia swala zima la mapambano dhidi ya nafsi ya mwanadamu. Nataraji kwamba umenufaika kutokana na maelezo hayo na mafunzo hayo. Zaidi pia nakushukuru kwa kuweza kuchukua nafasi yako na kuwa nasi kwenye wasaa huu na kuweza kufuatilizia kipindi hiki. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie uwe ni wewe umefaidika na sisi pia vile vile tuwe ni wenye kufaidika. Bali zaidi kwa niaba ya wote pia walioweza kusahilisha na kufanya kipindi hichi kuweza kufikia kwako, tunakushukuru na kukuaga na kukuombea kheri njema kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimekuwa wako Hussein Henzano, na kutoka kwangu na kwa wote tunasema fi amanillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.